Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari mtazamaji wa PMTV, ni kukaribisha katika PM Updates ambapo nakuletea matukio yaliyojiri ndani ya siku ya leo ikiwa ni tarehe 29 Julai, tunakaribia kumaliza mwezi kabisa wa mwezi wa saba. Tunashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa mwezi wa saba mpaka sasa, naendelea kubaki na sisi, lakini kwa udhamini mkubwa wa PMBet, wao wanakuambia cheza mara nyingi uwezavyo ili uweze kujishindia magari. Na mimi nikukaribishe na katika habari zetu, tukianza na jijini Dar es Salaam, Ikulu Tanzania, ambapo Rais Samia leo ameongoza mkutano wa Baraza la Wafanyabiashara Taifa, ambapo kubwa zaidi aliloligusia mama ni kutokana na uendeshwaji wa shirika la reli, pamoja na kusema kwamba inabidi kuwepo na ushirikiano kati ya SGR pamoja na MGR, ambapo anasema mwenyewe kwamba nitawataarifu kuwa tukiongozwa na falsafa ya R4, serikali imekuja na mageuzi ya kuondoa ukiritimba katika uendeshaji wa shughuli za reli. Tunarekebisha sheria ya reli ili kuruhusu waendeshaji binafsi kutumia miundombinu hiyo kutoka kwenye huduma ya usafirishaji. Hii ni habari iliyoendelea au ni tuseme katika mkutano ambao Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa na imekuwa ni kubwa sana pale Ikulu Dar es Salaam leo. Lakini pia tukielekea huko mkoani Mtwara ambapo kuna habari kidogo ya kusikitisha, lakini si ya kusikitisha sana, ambapo mwanamama anayefahamika kwa jina la Hadija Isa mwenye miaka 55 mkazi wa mkoa wa Lindi, baada ya kumkuta na hatia ya kuua bila kukusudia, hakimu amemhukumu kifungo cha miaka 3 pamoja na miezi 6 jela, ambapo yeye mwenyewe anasema kwamba kisa kilikuwa kinahusisha kumkamata mwizi aliyekuwa akichimba viazi vitamu katika shamba lake, yeye akiwa ni mlinzi wa hapo. Na kule mkoani Morogoro Ifakara, kijana anayefahamika kwa jina la Enoch Masala mwenye umri wa miaka 19, jana ikiwa ni Jumapili, siku za ibada, watu wakifanya ibada makanisani, alikutwa akibeba sakramenti au wanasema ekaristi kwa imani ya Kikatoliki na kuondoka nayo bila kujua alikuwa na shida gani, lakini walipomuhoji zaidi alisema kuwa hafahamu chochote na hajawahi kuchukua mafundisho ya aina yoyote kutokana na hicho alichokifanya. Na hapo ilibainika mara baada ya walinzi kumgundua kuwa alipokea sakramenti lakini hakuiweka mdomoni na hakuweza kuitumia, lakini walivyombana na wameamua kumsamehe wao wenyewe kutokana na kile kilichoonyesha kwamba kanisa Katoliki ni la upendo, lakini pia wako tayari kumpokea na kumfundisha yale yote yanayoendelea. Kutokana na matukio haya kuzidi kukithiri ndani ya mkoa huo, ni takribani matatu au manne kuanzia yalipoanza kutokea mpaka leo, lakini tunawasihi watu wengine wasichezee imani za watu kama vile sasa hivi tunasikia kanisa limefungiwa la kiboko ya wachawi na wengine na wengine. Imani ni kitu sensitive sana, na mimi nikusihi uendelee kubaki na sisi PMTV, kwani hapa tunakuletea yote mazuri. Asante na tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Teddy Allan.